We. So guys manze, mi hata hapa niko hapa nimechanganyikiwa. I don't know what to do, I don't know what to say, I don't know what to need. Nimechanganyikiwa ka nini? Because huwezi sema the lady is here, ana any alama, ana alama yote, ana any wound yako tu. Hajaumia. The face ni hiyo yenye inaua watoto ikiwachinja, akiuza kidney. The sound ni hiyo. But sauti yake ni kama inakuja different kidogo. Mwili, mavazi ni tofauti. So guys, kwanza let us do this. Subscribe. Ndio tuendelee. Subscribe kwanza kama huja subscribe. Remember to subscribe. Set remember to subscribe. Subscribe, subscribe iko hapo chini. Just subscribe. At least ni tupushiane, at least to grow pamoja. Mambo kama hii ikitokea tuna expose. Unaona, mambo kama hii ikitokea tuna expose. Kuna off camera tumepigia, amesema ya kwamba alikuja huku na mzee, sijui ni mzee mgani, amesema babake, sijui ni babake mgani. Amesema ya kwamba amempigia saizi. Amempigia saizi, ako kwa njia anakuja, tumempatia direction. Wacha tumuongoze tuweze kusikia kutoka kwa babake, tuweze kujua ni mambo magani. Maybe they are sisters. Sijui kama ni sisters. Maybe they are sisters. Maybe they are twins. No. Juu hakuna coincidence unapata tu mtu watu wanafanana. Maybe ni wewe umejipaka makeup, umejiponesha vidonda, we don't know.
Juu anataka watoto wake.
Juu unataka watoto wako.
Watoto wa gani? Mtoto wangu ako nyumbani.
Ni sawa umetuambia kuna mtoto kijana but kuna watoto wengine wawili wenye unataka. Si ni hao wenye huo mwenye anakutafuta anataka watoto wake wenye niko nao na sikupatii na sikuambii pale wako.
Na sasa nataka nipeleke wapi? Mwenye ananitafuta mimi.
Unaona? Remember cameraman, remember this lady na amefanya my brother Solomon Sayako C amedungwa visu.
Stop saying this lady. Okay? Stop saying this lady.
Then why are you guilty?
Please.
Why are you guilty? Then kama si wewe.
I'm not guilty. I want to know.
No what?
Why are you using my face? That is what I want to know.
Yaani
Mbona mnanitumia vibaya? Mara mnasema niko na watoto wawili, sijui tena sijui natafuta watoto.
this is
Mtoto wangu mwenyewe nimemwacha na madhe, natafuta mtoto mwingine wapi surely?
nataka kwenda kuteka nyara mtoto mwingine ama? Mbona sikuelewi?
Niko na uwezo wa kuzaa.
Umesema wewe ni mwimbaji.
Yeah.
Sing for me. Niimbie. Mi pia napenda wasanii by the way. I like wasanii.
So you want me to sing for confirmation ama you want me to sing for you? Which is which?
For confirmation that you can sing. Because mwenye mimi najua sidhani kama anaweza hata Mungu peke yake hawezi mpatie kibali cha kuimba.
Who can't sing?
Labda tu kunywa damu.
Maybe ya kunywa damu na kuua watoto.
You guys are not serious at all.
Sing.
Okay. Unataka niimbe wimbo gani?
Zenye unaimba, so umesema unaimba wimbo za kanisa. Your song, your song.
Naimba My.
Yours.
Siwezi imba wimbo yangu na nenye bado sijamaliza kutoa kwa studio.
Okay.
Labda niimbe zenye naimbanga za wenyewe.
Okay, imba, imba, imba wenyewe tusikie. Mi bora nataka kusikia tukiimba.
Ah.
Na amekuwa msanii kwa miaka ngapi?
Nakuja kutafuta. Mbona mnatumia sura yangu vibaya? Nakuja naambiwa niimbe.
Sing. Kama bado tunangoja babako akuje. Sing.
Ndio Danguro.
Hata babangu akuje alafu nitaimba.
No.
Danguro hiyo ni njia anatafuta kutunini.
So.
Tunakujua.
Ngoja babangu akuje alafu nitaimba.
No. Hakuna kungoja. Umesema wewe ni msanii. Imba.
Sijakuja hapa kuimba.
Sing. Sing ndo tu confirm wenyewe ni ukweli.
Tunaijua hiyo.
Juu sasa sisi tumechanganyikiwa.
Mnataka kuconfirm vitu ngapi? Mara unaninua miguu huku nataka kuangalia sijui vidole, mara sijui unaniguzaguza sijui wapi.
Umesema wewe ni mwimbaji.
Bado nataka so juu mimi ni mwimbaji, sijakuja hapa kuwaimbia.
Tuache kubishana. Tuache kubishana.
Mimi sijakuja hapa kuwaimbia by the way. Sawa?
Sijakuja hapa kuimba.
Dangulo, mpe Masai ya deni hao. Masai. Nangoja uimbe.
Camera, you just shut up.
Na mimi nangoja mniambie mbona mnatumia sura yangu vibaya.
Nyamaza. Umekuja hapo umevaa skirt.
Unataka nivae nini?
Unatuvalia skirt.
Hiyo ndo navaanga, unataka nivae nini?
Nani anabisha cameraman? Hebu angalia.
Sinaangalia.
Oh, ni mzee.
Mzee.
Mwambie aingie.
Ah, mzee ingia.
Mwambie aingie atoe viatu.
Eh, Dangulo. Una huruma.
Na babangu aheshimiwe tafadhali. Babangu aheshimiwe.
Karibu mzee.
Oh, mzuri.
Sasa daddy, uko poa?
Niko poa. Mm.
Mambo mzee.
Sawa sawa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Okay, kwa majina naitwa Brandon.
Mhm.
Ama unaweza niita Dangulo.
Okay.
Yeah, Dangulo. Sababu ya kuita hapa nadhani unajua.
Mhm. Yeah.
Hajui.
Unajua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Najua umesema umekuja na yeye na mmekuja kwa nia moja.
Hajui sababu hajui kwa nini mnanitumia vibaya. So hajui, sisi wote hata hatujui, hakuna kitu tunajua, ndio tunataka kujua.
Na mbona naongelesha mzee unaongea? Why?
Ah, muongeleshe.
Mama kuna kibuni yeye. Ndio mwalimu.
So mzee, si tuko hapa hivi.
Mm. Yeah.
Unajua.
Usiniite hivyo.
Wewe bana naongea bana. Ndatoa hizi vitu, ndakata hizi vitu nimeweka kwa kichwa.
Dakika ya mwisho mkisha kujua ukweli ni gani.
Cheki.
Mhm.
Sorry mzee. Si tuko hapa hivi.
Mm.
Pole kwa kuguza mtoto wako na uko hapa.
Sawa.
Si tuko hapa hivi kwa sababu ya jambo moja.
Mhm.
Huyu mtoto wako amekuwa muuaji.
Mm. Muuaji.
She is a serial killer. Unajua maana ya serial killer?
Nasikia wazungu wenyewe husema kwamba ni mtu anaua watoto kwa kufatanisha watoto wengi
Watoto pamoja na yani tuseme tu binadamu.
Oh, okay. Mhm.
Serial killer, kuua kiunyama.
Mm. Mhm.
Unaona? Your girl here amekuwa akiua na kuna time tulimshika, unaona?
Mm. Mm.
Tulimshika na tukamfungia mahali. Juu yeye ni boss, akona kikosi chake, usimuone hivi.
Ehe.
Akona kikosi chake na akona pia na silaha.
Yeah.
Unaona?
Ehe. Eh.
Kuna wakati ambao tumemshika na tukamfungia mahali, akatupatia information kadhaa, some information zenye ambazo zilitusaidia sisi kuokoa watoto around 48 kids.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Tukaokoa 48 kids.
Mm.
Tulienda Kisii, unaona?
Mm.
Tukaenda Kakamega, tukaenda Butere, tukaenda Kisumu.
Okay. Mhm. Mm. Mhm.
Mwisho kulikuwa wapi cameraman?
Huko Anandi lakini hatukupata.
Nandi. Tukaenda Nandi but tukapata Nandi pia wamechange position.
Mm.
And that all information ilitokea kwa sababu ya huyu msichana wako.
Yeah. Yeah.
Huyu msichana wako ndo atupatie information, ilibidi tumeshika watoto wake wawili, akaona watoto wawili wasichana.
Mm. Mm.
Ilibidi
Daddy, mimi niko na watoto wawili.
Ah, ah.
Acha kushinda unamwambia unamuuliza.
Najua hata mi nimeshtuka na ile eh, mm.
Unaona? Unamwambia unamuuliza kama ni ukweli.
Na
tulia, bado naongea. Hata sijajua mzee anaitwa nani. Unaona? Sijajua hata mzee anaitwa nani. Mimi jaribu kumueleza. Unaona? Tukashika watoto wake wawili.
Mi kwanza zimeni kamera, zime hiyo kamera kwanza.
Those two kids.
Story ya kuleta babangu kwa hizi story sijui za kamera za nini.
Those two kids. Unaona? Hawa watoto wawili, nyamaza.
Zime hiyo kitu. Si basi azime ile kitu. Mbona mshinde mnaleta mzae sijui kwa kamera surely?
Ni wewe unaongea, naongea na huyu. Naongea na wewe, naongea na huyu. Cameraman, naongea na yeye, naongea na huyu. Tafadhali, nikiongea unanyamaza. Mzee unasikia?
Asiekee mzee maneno kwa mdomo.
Yeah, na usikie mzee maneno kwa mdomo. Mimi naeleza mzee. Unasikia? So mzee, this your girl here. Hata sioni akitoka hapa, juu tunaenda kumalizana naye. Hata kama ni babake, tunaenda kumalizana naye. Hatumwachi uhai.
Kwa njia
Sababu huu ndio tumekuwa tukitafuta hapa na pale.
mm.
Na this girl tukikuwa tunamtesa, tulikuwa tumekata hadi kidole, tulikuwa tumeng'oa kidole kwa mguu.
Ehe. Kidole gani ndio nimeng'olewa hapa hivi?
Uko na pesa unaweza fanya operation.
Si mimi na
Sasa operation kuja vuta, vuta.
Uko sure hizi ni vidole real?
no,
Kama ni fake, Vuta. Pull them out.
Mi msichana wangu nimekaa naye na hata sijawahi ona, hata sijaona hata mahali amewahi na hii kidole yako haijakatwa na si bado iko tu sawa.
Hapana dadi, acha avute. Si anasema walikata kidole. Si wanasema walikata.
Na hata hii miguu mimi sijaona shida.
Acha wavute. Dadi, achana na wao.
Ama na hata mimi nasikia kuna watoto wawili.
Wacha wavute.
Kwani una watoto wawili
Tukakung'oa meno.
Watoto wawili
ambao siwajui?
Hizi
mimi nilitoa wapi?
Na mimi najua ni mmoja.
meno kwa si za plastic.
Hizi.
Za plastiki hazikai hivyo kijana. Na hata wewe umekuwa daktari. Unaweza jua meno plastiki na meno ya mifupa.
Nabu. Masikio tulikata.
Mlikata, si ndio hii? Nikaweka ya plastic. Nataka kujua mbona mnanitumia vibaya. Why are you guys using me the wrong way?
Okay mzee.
Sasa.
Okay, unajua mistake zina happeningi, unaona? Mistake zina happeningi. Na wanasemanga pia ni vizuri kuongea, si ndio? Na watu wakiongea kuna mahali wanasikilizana ama kuna mahali wanakosana.
Yeah.
Wewe kama mzee uko hapa hivi tu, umekuja hata ni vizuri umekuja hapa tuweze kusaidiana, tuweze kujua ukweli uko wapi, na tukijua ukweli at least hata tunaweza saidiana, tujue tutafanya vipi ili tuweze kusaidiana ili mambo iweze kukamilika ama hii mambo iweze
Yeah. Yeah.
kumalizika kabisa, unaona?
Yeah.
Us out there tuko na our family.
Yeah.
Tuko na familia kubwa ambayo wanatutazama, ambao wamekuwa wakitutazama, ambao wamekuwa wakitusupport kwa maombi, kwa kila kitu, unaona? This lady anafanana na exactly na mwanamke ambaye amekuwa akiua watu. Unaona?
Nakusikiliza.
Dadi, acha hata asishinde akikwambia, nataka akuonyeshe.
Exactly.
Na hata
Nataka akuonyeshe ndo watu waambie kwa nini niko pale na kwa nini niko hivyo. Hivyo tu, acha akuonyeshe.
kwa sababu hata mimi nimeshangaa binti yangu, wewe unakwangu unaimba na unakwangu unaimbia watu nyimbo za gospel. Sasa imekuwaje tena umekuwa serial killer? Ama nyimbo za gospel inakuanga serial killing?
Ama nyinyi ndo mnaharibianga watu majina.
Unajua huyu msichana wangu anaimbanga kwa kanisa.
Si majina, si umejiona hapo?
Mimi niko huku.
Umejiona?
Sasa si ndo maana nashangaa. Ama ni mask mmetengenezea huyo msichana anafanana na
Or
Na ule mtu
mimi.
daddy, daddy, daddy,
kwanza tujue mzee jina yake.
Yeah.
acha sasa tukujue pande yako. Who are you?
Mimi kwa majina naitwa Amos Ochieng.
Wait. Cameraman, please quiet. Quiet. How are you? Sio kizungu nitaiweka aje. How can you become Amos? Wait, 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 wait.
Ongea kwa Kiswahili, mimi sitaki Kizungu. Najua nyinyi nimewasomesha lakini nataka mniongeleshe kwa lugha ile naelewa.
Okay. Okay, wacha niongee Kiswahili.
Ongea Kiswahili vizuri.
How can you come Amos?
Uchi.
Oh, ni Kiswahili. Unawezaje kuwa Amos Ochieng, huyu akuje akuwe Emmeline Njiru?
Njiru.
Njeru.
Na usiharibu jina yake.
Njeru.
Anaitwa Emily Njeru.
Emily Njeru.
Usime Emily, Emily ni mwingine lakini huyu ni Emily Njeru.
Okay.
Ama una mistake huyo jina.
Emily, okay. Asanti kwa correction.
Yeah.
Emily Njeru, Amos Ochieng.
Yeah. Yeah.
Well scripted. Hii kitu imetengenezwa mzuri.
So, cameraman, please, please, quiet. So, how can she become Emily Njeru and you are Amos Ochieng?
Mimi katika hali ya nilikuja Nairobi kuja kutafuta kazi, na katika hali ya kutafuta kazi, unajua wakati huo, unajua kama sisi Wajaluo tunakuanga na ile nini hali ya unaweza oa wake wawili watatu kulingana na desturi yetu. Lakini kwa hali ambayo nilikuja Nairobi na nikakuwa kama kwamba natafuta kibarua kibarua, na nikakutana nikiwa tu natembea kule industrial area vile, pia unajua wasichana wengi wanaendanga kuangalia kule zile kampuni za kutengeneza nywele na vitu vipodozi vipodozi huko. Tukakutania kwa lunch kwa kiosk mahali kwa lunch, nikiwa nimeenda lunch
So, wait. Ulikutana na huyu kwa lunch.
na mama yake, si huyu, huyu ni mtoto wangu, binti yangu aliyekuja na mama yake.
Oh, so, in short, you are a stepfather ama wewe ni baba yake wa kumlea.
Yeah. Yeah.
You are not his real father.
Yeah, si mimi si babake wake.
You are not her real father.
Yeah, I'm not biological father in that.
Mbona umetuletea babako?
Mbona hizi story mnakuja kuleta hapa hivi za biological, sijui stepfather, sijui nini?
Okay, daddy, tueleze.
I have a private life.
Okay, tueleze.
Yeah.
Tueleze. Wewe unamjua kutoka utotoni mwake.
Akiwa mdogo, akiwa na mama yake, wakati tulikubaliana na mama yake kukiishi.
Akiwa ama wakiwa.
Walikuwa wawili, mama na mtoto wake. Unanielewa? Unaelewa hivyo?
Don't understand.
Sasa mimi nilipenda mama yake kwanza, lakini baada ya makubaliano mimi na yeye kwanza tukuje tuishi pamoja, ndipo alipokuja na binti yake. Na mimi nikajaribu kumshawishi kama kwamba binti yake angalau amrudishe kwa wajomba wake akae nao huko wakue, kwa sababu sisi sana sana unajua hatutakangi kulea watoto wa watu wengine. Lakini akanihakikishia kwamba katika hali yake ya maisha ni yeye tu ndio ako naye na ni yeye ndio hawezi kumwachilia, hakuna mahali ingine anaweza mpeleka. Nikakubali kuishi naye wakiwa wote sasa, mama na mtoto wake.
Nikuulize, mama ulipata mama akiwa na watoto wawili ama ulimpata akiwa na mtoto mmoja
Mama mimi nikimpata alikuwa na mtoto mmoja
ambaye ni huyu?
ambaye ni huyu Emily Njeru. Hata sijui hiyo Njeru kama ni jina baba yao ama sijui, lakini mimi ni huyu, ni mimi ndio nimemlea. Wacha tuache hiyo story za huko kwingine. Wacha sasa tuongee mimi na yeye pamoja na mama yake. Yeah.
Thank you.
Yeah.
So uliwapata akiwa yeye na mama yake.
Yeah.
What about a story? Any mama yake ashai kueleza kama maybe alishai kuwa na watoto wengine ama ashai kuwa na mtoto mwingine ama alikuambia tu alikuwa na huyu ama kuna kitu chochote ambacho kinaonyesha ya kwamba huyu amezaliwa peke yake ama hajazaliwa peke yake ama ako na ndugu ama akona
Katika hali yetu ya unajua sana sana wamama wanga saa ingine wanaficha siri zao, hawatakangi sana kueleza, kwa sababu saa ingine unaweza fika mahali umwambie ai, hiyo mzigo siwezi, ili uendange mimi nitafute ule nitaweza mzigo. Au saa ingine huficha maneno, lakini alisema niniambia huyu ni mtoto wangu ndio niko na yeye.
Emily, acha nikuwe chini, niteremke chini. Your mom ashai kueleza anything kukuhusu ama anything about your life?
Kwa kitu gani haswa? Life yangu ni kubwa, mambo yangu ni mengi, unauliza kuhusu nini?
About you, about your life, your life history. Your mama ashai kuambia kuhusu your life history, about your life history, tangu uzaliwe vipi, jinsi na ambavyo ulizaliwa vipi, vitu kama hizo. Ama ushaiona anything shocking? Ama mamako ashai kuambia anything shocking?
Lakini unaweza kuwa unauliza huyu mtoto mambo ambayo hajui. Unajua sikiliza, mimi kwangu ni mtoto, wewe kwako ni mtu mkubwa, lakini kwangu ni mtoto.
Si mtoto, ni mtu mkubwa baladi.
Kwa sababu unajua saa ingine unaweza uliza mtoto wangu mambo ya mama yake kule nyuma. Na unajua wewe hata nikikuuliza maneno ya mamako, unaweza jua vile mamako ametembea ndiye akuja kuzae wewe. Unaweza jua story hiyo yote. Wewe ndio uulize mama yako, mamangu ulinizaa namna gani?
Okay, daddy. Unajua without talking much, eh? Without talking much, kuna mtu anaua watoto na anafanana na yeye.
Sasa hapo ndio tungeenda tuulizane, kwa sababu mimi huyu mtoto hajawahi ua mtu. Huyo ni mtoto wangu na hana alama, na hata sijawahi ona siku moja amekuja ameumia kwa nyumba yangu.
Mimi dadi, hata kitu inanishtua ni wanasema sijui yako Molo.
Hata hey. Haya.
Mimi niko nyumbani. Molo nilienda siku gani? Haya. Hii kitu ilibidi nimeifuata kutoka mwanzo. Nimekuja nayo, nimekuja nayo, nimekuja nayo. I don't know. They had a video. Ilikuwa inaonyeshana sijui mambo na Malindi. Huyo mwenye anakuambia anafanana na mimi, wanamuita mama wa Malindi.
Mama Malindi. Na sisi Malindi hatujawahi enda. Hata Mombasa mimi mwenyewe sijawahi fika.
Sasa ndo maana mimi niko hapa nashangaa aje.
Okay.
Mbona mtu afanane na mimi? Mimi mwenyewe Malindi. Malindi nilienda lini?
Lakini Emily,
Sasa hapo ndo nataka kujua mbona wananitumia vibaya.
Emily, unajua hata mimi
Na kama ni ukweli kuna huyo mwenye wanasema anaua. Mimi nataka tu nimuone pia mimi.
Emily, wacha nikumbuke kitu kimoja. Nilikuwa nikiwa katika nyumba yangu, nikiwa napekua pekua zile official document zangu za kikazi, nilikuwa nataka angalau nipate jinsi ya kwenda kuandikisha kadi ya NHIF kule kazini. Na wakati nilipokuwa nikiangalia hizo document, nikajaribu kuangalia, nikapata kwa bahati kuna document ambazo ziko zangu lakini ziko pale, lakini ilikuwa ya birth certificate. Nikaangalia katika hiyo certificate nikashindwa, Imeandikwa twin sisters, lakini nakuona wewe peke yake.
Ngoja. Ngoja hapo sasa.
Ati birth.
Ngoja hapo sasa ndo.
Lakini wewe hii huwezi jua. Ni mimi niliona tu hiyo kabisa, lakini nikashindwa what happened.
Twin.
Okay daddy, hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa we can talk.
No. No.
We can talk.
No.